Yanga ya Nasreddine Nabi iliyoshinda kila kitu msimu uliopita ilianza hivi. Hawa ndio wachezaji walioanza mara kwa mara kiasi cha kuwa muhimu zaidi katika mbinu za Nabi. Nabi ameondoka, MiguelGamondi ameingia. Gamondi naye akafanya mabadiliko yake kwenye kikosi cha kwanza. Kennedy Musonda licha ya kutokuwa standing striker lakini alianzishwa hapa, huku Clement Mzize na usajili mpya Hafiz Konkoni wakitumiwa kama ingizo la pili. Katika eneo la kati hadi sasa Gamondi ameonekana kubrand kikosi kwa kuwatumia sajili mpya Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua. Hao wanatumika kwa ukaribu na Stephane Aziz Ki ambaye msimu uliopita alikuwa na performance ya hafifu ukilinganisha na msimu huu chini ya MiguelGamondi. Eneo lingine la mabadiliko ni mabeki wa pembeni. Kulia ni usajili mpya Yao Kouassi Attohoula, huku kushoto ukiwa na mabadilishano ya mara kwa mara kati ya Lomalisa Mutambala ambaye msimu uliopita alikuwa ndio chaguo la kwanza na usajili mpya Nickson Kibabage. Eneo la beki wa kati bado kuna rotation kubwa kati ya Ibrahim Bacca, Bakari Nondo, Super Mwamnyeto na Dickson Job. Beki pekee ambaye hajawahi pata nafasi zaidi ni Mganda Gift Fred. Kitu muhimu unachotakiwa kukizingatia sana ni mabadiliko ya Dickson Job kutoka kutumika kama beki wa pembeni kulia na kurudishwa katikati. Yanga mpya chini ya Gamondi, kikosi cha kwanza kina wachezaji wapya wanne, ikiwa ni sawa na asilimia 36. Hii maana yake asilimia zilizosalia, asilimia 64 ni wachezaji waliocheza pamoja muda mrefu, maana yake wana muunganiko tayari. Yanga hii eneo lake muhimu na la kiufundi ni eneo hili. Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki, hawa ndio key players. Watatu hawa wakiwa bora kwa pamoja katika mchezo mmoja, utaona zahama kwa mpinzani. Watatu hawa wameonekana pamoja katika mchezo dhidi ya KMC,
Mchezo ambao Yanga ilikuwa na full dominance.
Mmoja akikosekana katika first 11, Gamondi hopti kuanza na winga au kuongeza mshambuliaji. Katika mechi dhidi ya JKT Tanzania alikosekana Pacome Zouzoua, Gamondi akaamua kuanza na Hafiz Konkoni hapa juu, kisha Kennedy Musonda pembeni yake, mfumo ukawa 4-2-2-2. Squad rotation hadi sasa ndio silaha kubwa kwa Yanga ya Gamondi. Kila mechi Yanga wanaingia na kikosi chenye maingizo mapya kuanzia wawili. Muda huo huo timu haionyeshi kuathirika na maingizo hayo. Hii ni majibu tosha kuwa aina ya kikosi walichonacho kina ushindani almost sawa kwa kila mchezaji wa kila eneo la kiuchezaji. Kiufupi ni ngumu sana kujua ni kipi kikosi cha pili cha Yanga, maana kila kinachoanza kinapiga mtu tano. Ukienda mbele zaidi utaweza sema Gamondi amefanikiwa kuhakikisha kila mchezaji anakuwa na kiwango cha juu kiuchezaji takriban kwa kila mechi. Hii ndiyo jeuri inayomwezesha kufanya rotation kubwa bila kuathirika kiufundi uwanjani.
Ukiachana na mabadiliko kwenye first 11, twende ni kuonyeshe kiufundi Yanga imebadilikaje.
Yanga ya msimu uliopita ilikuwa ni Yanga ya Total Football. Nabi alikuwa ni kocha wa pira popcorn, pira burudani, smooth builder kuanzia kwa DGDR hadi kwa Fiston Mayele. Yanga ile ilikuwa inakaba lakini sio sana. Haikuwa zaidi aggressive. Yanga ile ilishambulia kwa kupitia pembeni na katikati. Ni Yanga ambayo kazi kuu ya kiungo ilikuwa ni kupiga pasi mpenyezo kwa Fiston Mayele ili afunge. Yanga ile man of the match alikuwa Salum Abubakar Shwaboy. Yanga ile ilihitaji mafundi wakiwa na mpira zaidi kuliko bila mpira. Yanga hii, Yanga ya Gamondi, mambo yamebadilika. Yanga hii inaabudu katika direct football. Ni Yanga ambayo ikiupata mpira inawaza kushambulia haraka iwezekanavyo. Inawaza ni jinsi gani mpira unaweza kutoka katika ukanda wake haraka iwezekanavyo na kuchezewa katika ukanda wa mpinzani. Yanga hii kila mchezaji ni mkabaji. Yanga ya Gamondi eneo la kiungo lina watu wanaojua kuchafua wakiwa na mpira na hata bila mpira. Yanga ya Gamondi kazi ya kiungo sio kutoa pasi tu kwa mshambuliaji bali ni kufunga pia. Yanga hii haina mchezaji maalumu wa kumhofia kama anaweza kukufunga. Yanga hii usishangae top scorer akawa kiungo badala ya mshambuliaji. Ukiachana na hizo zote, kubwa zaidi ni pressing. Ukitaja Yanga ya mabadiliko basi unazungumzia pressing.
Pressing ndio alama kuu ya Gamondi.
Pressing ndio msingi wa Yanga kufika mbali. Yaani ukisikia Yanga imefika fainali michuano ya CAF basi elewa kabisa kuwa Pressing ndio iliyowafikisha hapo. Hii ndio alama pekee ya kuitofautisha Yanga ya msimu huu na misimu mingine. Kupitia falsafa hii, hata mbinu za kiuchezaji nazo zimebadilika. Msimu uliopita Yanga ilikuwa hatari zaidi kushambulia pembeni kwa kutumia zaidi fullback wa kushoto kuliko kulia. Kulia Nabi alipendelea kuanza na Dickson Job ambaye kiasili ni beki wa kati. Hakupanda sana na muda mwingine hakutakiwa kupanda kabisa. Lengo ni kuhakikisha nyuma Yanga inakuwa na wachezaji watatu pindi wanaposhambuliwa kwa kushtukiza. Yanga ya Gamondi balance inapatikana kwa viungo wa ulinzi wawili, kwa maana Khalid Aucho katika dimba la chini na Mudathir Yahya Abbas ambaye hucheza kwenye pivot ya kupanda na kushuka. Kupress kwa nguvu na kushambulia kwa haraka ndio silaha ya Gamondi kuwachosha wapinzani. Gamondi anaonekana kutumia falsafa hii kama sehemu ya kuongeza mzigo kwa wapinzani hadi pale watakapochoka. Kuchoka kwa mpinzani maana yake anafungua njia zake za kiulinzi na hata kuruhusu kufungwa. Hii inathibitishwa na takwimu ambapo katika mechi mbili za ligi kuu Yanga ya Gamondi imefunga jumla ya goli 10, lakini ni goli 2 pekee ndizo zilizofungwa kipindi cha kwanza. Goli 8 zimefungwa kipindi cha pili. Maana yake kipindi cha kwanza mpinzani anakuwa na nishati ya kutosha kiasi cha kumudu kuzuia presha ya Yanga kukaba na kushambulia haraka. Kipindi cha pili tayari wapinzani wanakuwa wameshachoka, hapo ndipo goli nyingi zaidi hufungwa. Jiulize swali, vipi kama wapinzani watamudu kuvumilia na kuzuia presha ya Yanga hadi mwisho?
Basi watakuwa wamepata sare.
Jiulize tena, wakati Yanga inasubiri wapinzani wachoke, vipi kwa upande wao watakuwa hawajachoka? Hili ni jibu tosha kuwa kikosi cha Yanga kwa kiasi kikubwa msimu huu kitabebwa sana na wachezaji wenye mapafu ya mbweha kuliko wale laini laini. Hapa namaanisha ili tuweze kuiona Yanga ya vipigo kama hii ya mechi mbili, basi kunahitajika wachezaji kalba ya Mudathir Yahya Abbas wasiopungua 4 kwenye kikosi. Lakini pia kocha anatakiwa kuendelea kufanya squad rotation kama ambavyo ameanza kufanya. Huu ndio mwanzo mzuri. Twende tukaone ni aina gani ya usajili walioufanya Yanga msimu huu. Nikuulize swali, kabla ya kusajiliwa Yanga ulikuwa unamfahamu Maxi Mpia Nzengeli? Ulikuwa unamfahamu Gift Fred? Vipi, ulikuwa unamfahamu Pacome Zouzoua? Hafizi Konkoni je? Na vipi kuhusu Skudu Mahras Makudubela? Bila shaka kuna kitu umeanza kukielewa. Maana yake kwa nje unaweza kuona Yanga kama hawana mkuu wa scout, lakini ukiingia ndani na ukaona usajili walioufanya utagundua kuwa msimu huu Yanga ina scout kali sana, scout ya viwango. Lakini pia hata usajili wao sio mkubwa kinamba, ni usajili elekezi, usajili wa kufukia mashimo na kwenda mbele. Usajili mdogo kinamba una faida kubwa. Timu hupata muunganiko haraka, tofauti na timu kusajili wachezaji 10 na kuendelea. Timu kama hiyo ni kama inaanza upya. Usajili wa msimu huu ni tofauti na msimu uliopita, ambapo kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri utabaini kuwa Yanga ilikuwa ikisajili sana majina bila kujali viwango vyao kwa wakati huo. Na ndiyo maana walikuwepo kina Lazarus Kambole, walikuwepo Beki Lachani, Mamadou Doumbia, bila kumsahau Gael Bigirimana. Hivyo ndivyo Yanga ilivyobadili kikosi chake msimu huu. Je, umeupenda uchambuzi huu? Kuna mingine mizuri zaidi inakuja. Tuunge mkono kwa kutuchangia upatikanaji wa vifaa, lakini pia subscribe kwa wewe ambaye hujafanya hivyo. Kumbuka ukitusapoti leo unawezesha madini mengi zaidi na yaliyo bora ya kufikia kesho. Namba ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.